Mbili ambazo ni upande wa inclusive trade pamoja na consumer protection, ambapo kwa upande huu ni biashara shirikishi pamoja na kumlinda mlaji. Katika upande wa kumlinda mlaji tunashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo hizi ambazo nitawakaribisha waweze kuja hapa mbele kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mlaji analindwa. Mlaji analindwa kwa namna mbalimbali. Anaweza akalindwa katika upande wa matumizi, kwa maana ya kwa wale ambao wanatumia zile huduma, au kwa upande wa masoko, kwa maana ya market. Hasa kwenye upande wa market tunashirikiana na watu kama FCC ambao wao ni Fair Competition Commission. Tunashirikiana na TPSF ambao ni Tanzania Private Sector Foundation. Tunashirikiana pia na CTI ambao ni Confederation of Tanzania Industries, pamoja na wadau wengine kama TICA na wengine, pamoja na taasisi ya wanaita Legal Human Rights Center kwa ajili ya kuchagiza mazungumzo katika upande wa namna gani tunaweza tukamlinda mlaji. Kwa hiyo ningependa nichukue fursa hii kuwakaribisha wanamjadala. Nikianza na Bwana Joshua Msoma ambaye ni mkuu wa idara ya kumlinda mlaji wa bidhaa na huduma kutoka Tume ya Ushindani. Bwana Joshua naona hajafika. Bwana Fulgence Massawe ambaye ni mkurugenzi wa idara ya utetezi na upatikanaji wa haki katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Bado naye hajafika. Naomba nimkaribishe Bwana Bernard Kihio ambaye ni mkurugenzi wa shirika linaitwa Tanzania Consumer Advocacy and Research Organization, ambaye yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa mjadala huu. Naomba nimkaribishe dada Anet Tem ambaye ni afisa wanachama na huduma kutoka Shirikisho la Viwanda Tanzania, CTI. Okay. Yeah. So naomba nimkaribishe mwenyekiti wa mdahalo huu aweze kuendelea nao.
Okay. Habari ya asubuhi bibi na mabwana. Mjadala wetu kama ulivyo ongelewa na ofisi kiongozi Charles Kainkwa kuhusu majadiliano yanayo taka kutoa Multi Stakeholders Action for Market Fairness, na mjadala huu utawagusa walaji, wafanyabiashara, regulators na namna gani tunaweza tuka CSOs na namna gani tunaweza tukafikia market fairness. Na hii tuione katika Vision 2050 na tuende kuifeed kwenye pathway to progress. Tuione biashara katika jicho la miaka 25 kutoka sasa, na kwa kuwa mjadala wetu umejikita zaidi Kwenye mazungumzo, na hapa nina watoa mada wawili kati ya wanne ambao walitakiwa wawepo. Basi in interest of time naomba tuanze, au nyinyi mnasemaje? Alafu wale wengine watakapokuja wataendelea kutujoin. Sijui with a show of hands labda kama tunafikia. Yes. Basi pembeni yangu hapa nina mtoa mada anaitwa ndugu Semali Kisamo. Yeye ni mkurugenzi wa utafiti na utetezi wa sera kutoka taasisi ya sekta binafsi Tanzania, Tanzania Private Sector Foundation. Na pembeni kule nina wakili msomi Fulgence Massawe. Yeye ni mkurugenzi wa utetezi katika kituo cha sheria na haki za binadamu. Hao wote tutajadili mada jinsi zilivyo kwa dakika 30 na tutatoa muda wa dakika 20 kwa ajili ya majadiliano, maswali na majibu, na tutapata take away ambayo itatusaidia sasa kwa kikao hiki tumeazimia nini, tunatoka na nini. Basi kwa kuanza na mjadala wetu, swali hili litakwenda kwenu wote na wale watakaokuja basi tutawashirikisha. Ni kwa namna gani asasi za kiraia na za kiserikali na taasisi binafsi zinaweza kushiriki kukabiliana na changamoto za kumlinda mlaji na upatikanaji wa sera ya ulinzi wa mlaji, National Consumer Protection Council. Basi naomba Semali jitambulishe kidogo, iongelee taasisi, lakini pia connect na swali katika sera za kumlinda mlaji.
Asante ndugu mwezeshaji, habari za asubuhi wadau. Mimi naitwa Semali Kisamo, natokea taasisi ya sekta binafsi Tanzania au kwa kifupi TPSF. Ni Apex Umbrella Body ambayo inahudumia Private Sector Association Tanzania katika sekta mbalimbali. Nikimaanisha tuna wadau ambao kwenye mnyororo wa kilimo, manufacturing, energy, mining na zote kwa pamoja ambao wapo katika sekta hiyo binafsi. Sasa tunafanya nini? Sisi tunakuwa watu wa katikati kuweza kutetea, kusimamia na kufanya dialogue na serikali kwenye maeneo yoyote ambayo yanaleta changamoto, mfano za kikodi, changamoto za kisera, changamoto za kitaratibu na sheria ambazo zinaweza kuaffect private sector au kampuni na vile vile zikashindwa kuchagisha au kuboresha ule mnyororo wa uchumi katika nchi. Sasa nirudi kwenye swali husika ambalo moderator ameniuliza, nini kifanyike kama wadau kwa pamoja. Nadhani kuna haja sasa ya kushirikiana kwa sababu ambaye anafanya enforcement ya sheria husika ni serikali ambayo iko chini ya Tume ya Ushindani FCC, na vile vile kuna shirika la viwango Tanzania TBS kupitia sheria yao ile ya 2009. Sasa nini kinachotakiwa kifanyike? Sisi kama wadau ambao tunaweza kujikusanya kwa pamoja katika sekta binafsi, tuna changamoto nyingi ambazo tunazipata, na eneo mojawapo ni hili la bidhaa feki ambazo zinatengenezwa na kusambaza na zina affect sana kampuni mbalimbali.
Kwa tulikuwa tuna dialogue yetu ambayo tumeiandaa mwisho wa mwezi huu, ambao tutashirikiana tena na Foundation for Civil Society kuhusu kwenye eneo hili hili tena ambalo la bidhaa feki na nini tufanye tuweze kupeleka mbele maadhimio ambayo yataboresha sheria husika na kuweza kufanya tufanye kazi kwa pamoja. Na hapa nataka tuongelee kwa sheria ya sasa, enforcement iko chini sana. Kuna haja ya kuboresha sheria, kuongeza enforcement, nikimaanisha kwamba Tume ya Ushindani ipewe zaidi wigo mpana wa ku terms ya resources, yani budget, waweze kwenda sasa mtaani na kuelimisha watu na kushirikiana na wadau ili waweze kuweka ile enforcement mechanism vizuri zaidi. Na hapa na vile vile kama sisi private sector naweza nikasuggest kwamba tunaweza tukaja na utatu wa pamoja. Nikisema utatu wa pamoja nasema tripartite agreement ya pamoja kati ya serikali, wadau na wazalishaji, ambayo itatusaidia sisi kuona maeneo yote ambayo yana changamoto na jinsi ya kushirikiana pamoja na kuyatatua kwa pamoja. Naomba kuishia hapo.
Asante sana mtoa mada Semali. Kwa swali hilo hilo, wakili msomi, najua unalo hapo naomba hebu tupe rejea nini maoni yako kuhusiana na jambo hilo.
Asante mwezeshaji. Ni kweli kwenye sekta ya mlaji au consumer protection au ulinzi wa mlaji ni eneo ambalo lina mtu ambaye ni mwathirika mkubwa ambaye ana equal bargaining power. Kuna mzalishaji alafu kuna mlaji. Walaji wako coordinated, wazalishaji wako coordinated. Mlaji hana nguvu ya kifedha wala hana uelewa mpana. Mimi ukiniambia hapa nikanunue bidhaa au ninywe maji, mimi nitayafungua tu na kunywa. Lakini ukisoma hapa kuna kitu kimeandikwa kama composition au ingredients zilizoko huko, sielewi chochote. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana kwenye kujengaji uwezo, hasa kwa walaji kujua haki zao, lakini kujua namna gani ya kujilinda kwenye soko ambalo private sector au wazalishaji wamejikita zaidi katika kutengeneza faida. Na pia ili kuhakikisha kwamba unamlinda mlaji, ina maana unatumia gharama nyingi zaidi za uzalishaji kuliko ambapo usingemlinda, huenda ungepata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kwa sababu tumekuwa tunahudumia watu wengi sana wanaokuja kwetu kwenye kituo cha msaada wa sheria na kwenye tafiti zetu, tumeona kama kuna gap fulani hivi. Na ukiangalia kwenye nchi za wenzetu, mlaji analindwa kuliko mzalishaji. Kwa mfano, mimi nikanywa kinywaji hiki kikanidhuru, nikafungua shauri. Jukumu la kuthibitisha kinywaji kilikuwa salama ni yule aliyezalisha, sio mimi niliyeathirika. Mimi nataka nithibitishe tu nimeathirika namna gani na nimeathiriwa na hiki kinywaji. Lakini kwetu ni kama uelewa uko chini sana, hasa kwenye usimamizi wa sheria, lakini na mahakama zetu, labda majaji na mahakimu hawajawahi kupata uelewa mpana namna gani wa kumlinda mlaji. Wengi hapa kwa mfano mna bima na wengi bima zenu za magari. Lakini siku unapopata riski, swali la kwanza unajiuliza, je, nitalipwa? Katika hali ya kawaida ukipata riski and you are comprehensively covered, unatakiwa kwanza upate peace of mind na ukae kwa amani, kwa sababu unajua mwisho wa siku utalipwa. Lakini unakuta watu wanaenda TIRA, wakitoka TIRA wanaenda sijui ofisi ya ombudsman, kwa sababu ni migogoro juu ya migogoro. Kwa sababu asipokulipa bima, yeye anafaidika. Sasa shida tulionayo ni kwamba kuna haja ya kupitia sheria zilizopo pamoja na sheria za ushindani na ambazo tuangalie namna gani zinamlinda mlaji, lakini pia kujengea uelewa mpana zile mamlaka za utekelezaji na usimamizi wa sheria, zijue namna gani sheria hizi zinatumika na nia yake ilikuwa ni nini. Lakini pia kujengea uwezo na kuongezea bajeti FCC, maana FCC ni kama umbrella ya hizi zote. Maana kama bidhaa feki zinaingia, watu wanaathirika, lakini pia turejee mifumo yetu ya adhabu. Kwa Kwa mfano tumetunga sheria ya Personal Data Protection. Ukiangalia adhabu zake ni kubwa sana, najua hazitatekelezeka. Lakini kwenye mfumo huu ambao watu wanatengeneza faida kwa kutumia, yani kwa kutake advantage ya afya za watu au resources za watu. Kwa mfano unaponunua bando lako linaisha kwa sababu muda umeisha, sio kwa sababu umelitumia, hapana. Yaani hata ukinunua ukasahau kutumia, basi kama unalazimika utumie simu kama lakini pia kuwa na mifumo ya kidijitali ya kujengeana uwezo na kuweka viwango vya chini vya ubora wa kila bidhaa. Soko sasa hivi kila mtu akipata pesa anazalisha pombe kali, anazalisha maji, anazalisha energy drinks. Energy drinks wanakunywa mpaka watoto siku hizi. Ukitoka asubuhi unaenda kazini, unapishana katoto kanaenda kazini kabeba chupa ya energy drink. Ukiwa na mafundi wako wanafanya kazi nyumbani kwako, mchana unamkuta na energy drink na andazi au na chapati. Je, hawa watu wanajua madhara ya hizi energy drink? Wanajua madhara ya vinywaji vikali vinavyotengenezwa, ambapo teknolojia imekuwa rahisi sana kuzalisha hivi vinywaji. Na mara ya mwisho tumeambiwa pia hata vile viwango vya ulevi wakati mwingine vinavyoandikwa pale sio vya kweli, wakati mwingine viko juu au viko chini, lakini pia ni kiashiria cha athari za ubora wa bidhaa. Asante.
Asante sana wakili msomi kwa rejea hiyo. Sasa labda nirudi kwa kumtambulisha gulu wa kumtetea na kumpigania mlaji Joshua Msoma, ambaye anatoka taasisi ya Tume ya Ushindani, Fair Competition Commission. Wakati tunafanya utambulisho, yeye alikuwa yuko njiani. Basi nikuulize swali ambalo wengine nao nimewauliza, ni kwa namna gani taasisi yako inaweza ikashirikiana na AZAKI na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba tunaibua sera ambazo zitaenda kumsaidia mlaji na kufikia market fairness, hasa ukiona changamoto zilizopo hata kwa regulators wengine, ni namna gani taasisi yako inaweza ikashirikiana katika kuibua sera hizo? Karibu sana.
Asante. Habarini za asubuhi. Na samahani kwa kuchelewa kidogo. Mniwie radhi, nimechelewa kidogo. Asante kwa swali. Labda kabla sijajibu nianze kwamba sisi ni nani kidogo watu waelewe.
Yeah, please. Yeah.
Tume ya Ushindani au Fair Competition Commission ni taasisi ya kiserikali iliyoundwa kwa sheria ya Bunge namba 8 ya mwaka 2003 na kufanyiwa marekebisho 2024. Wakili alikuwa anaongelea habari ya kuongeza nguvu katika taasisi hii. Tumepewa nguvu nyingine ya ziada ili tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri. Sheria ile ina mambo mawili makubwa. Tunaita ni sheria moja yenye function mbili. Ina upande wa kusimamia utendaji wa haki katika soko, hiyo theme ya fair market practices. Lakini eneo la pili katika sheria ile ni kumlinda mlaji wa bidhaa na huduma Tanzania bara. Kwa ni majukumu mawili makubwa ambayo yanatoka kwenye sheria hii ya ushindani. Lakini tumepewa sheria nyingine ambayo inaitwa ni sheria ya alama za bidhaa au Merchandise Marks Act ya mwaka 1963 na marekebisho mengi kidogo hapo katikati, na tupo kwenye hatua ya kuiboresha tena. Tunaamini mwaka huu itapewa nguvu kubwa zaidi. Bill iko katika hatua za bunge.
Kwa majukumu yetu matatu kwa upana, moja ni kusimamia ushindani wa soko baina ya wazalishaji, wasambazaji au wote wanaojihusisha na biashara. Lakini pili ni kuangalia maslahi ya walaji wa bidhaa na huduma. Na tatu ni kupambana sasa na bidhaa bandia. Sasa bidhaa bandia hapa kidogo zina mchanganyiko. Lakini labda niseme jukumu kubwa la fair competition ni kuhakikisha washindani sokoni wanashindana kwa kufuata kanuni za ushindani. Sisi tutakuwa kama referee. Sasa sera za ushindani, mwisho wa siku anayenufaika na sera za ushindani ni walaji wa bidhaa na huduma, lakini serikali kwa mifumo ya kodi, mifumo ya ajira na ukuaji mkubwa wa uchumi. Na mwisho ni wafanyabiashara, kwamba tunapokuwa na uwanja ambao una mazingira sawa katika kufanya biashara, unawafanya wafanyabiashara wawe wanavutiwa kuwekeza katika mazingira hayo. Kwa tuna jukumu, hayo majukumu matatu mwisho wa siku yanatakiwa kuleta fairness sokoni. Kwa mfano, kwenye eneo la utetezi wa mlaji kuna kitu kinaitwa vitendo hadaifu kandamizi sokoni, misleading and deceptive market conduct. Sasa hivi ni vingi mno. Lakini kwenye upande wa ushindani tuna mambo muhimu ambayo tunayasimamia. Sisi tunaamini ukiritimba ni monopoly. Sisi tunaamini monopoly ni shetani. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi ni kupambana na monopoly. Tunataka washindani wa bidhaa au wazalishaji au wasambazaji wawe wengi sokoni. Nitoe mfano. Mtakumbuka mwaka 2000, 2001, 2003 kampuni za mawasiliano zilikuwa chache sana. Quality ya huduma, gharama ya huduma zilikuwa ni kubwa, exorbitant. Lakini baada ya kuruhusu players kuwa wengi sokoni, mnaweza mkaona mabadiliko. Kwa hiyo tunasema hatutaki kuona washindani wanatumia vitendo ambavyo vinafifisha ushindani. Kimojawapo ni kukubaliana katika kupanga bei, hilo ni kosa. Kukubaliana kugawana masoko, hilo ni kosa kwa sababu unakwenda kumuathiri mlaji. Labda niishie hapo, tutaendelea kudadavua kwenye mtiririko mwingine.
Asante sana Gulu wa utetezi Bwana Joshua Msoma kwa rejea hiyo. Basi pia nimkaribishe Madam Annet Tem ambaye yeye ni afisa wanachama na mawasiliano kutoka taasisi ya wamiliki wa viwanda, Confederation of Tanzania Industries, naye aweze kutupa rejea kwenye ni namna gani ambavyo anaweza taasisi yake anayotoka inaweza kushirikiana na AZAKI katika kupata sera na namna ya kumtetea mlaji na changamoto zilizopo katika soko. Nini maoni yako na kwa kuwa umekuwa na maswali haya beforehand, tafadhali hebu tupe Rejea yako na ujitambulishe kidogo, kwa sababu pia hiyo ni nafasi ya watu kujua zaidi.
Asanteni. Mimi naitwa Anet Temo, natokea CTI, Membership and Services Officer. CTI ni membership organization ambayo ni asasi ya wanachama ambayo inatetea, inasimama kwa niaba ya, inawaongelea wazalishaji nchini. Kwenye swala la fair market, sisi kama CTI tuna ushirikiano mzuri sana na FCC. Pale kwenye concept note tulikuwa tumeangalia swala la awareness ambayo inakuwa ina lack, yani watu hawapati elimu ya kutosha. Sisi tumeshirikiana sana na FCC, tumeshafanya awareness trainings, lakini pia kuna bado hizi changamoto zipo na bado hii effort ni endelevu. Na serikali yetu ni sikivu na tunapata ushirikiano mzuri sana kama sisi membership association ambayo ni private sector, tunapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa FCC ambao ni government. Kwa hiyo pale tunapoona kuna issue yoyote ambayo inahitaji mwongozo au inahitaji ishughulikiwe, kwa sababu sisi tuna represent wazalishaji. Kwa hiyo kama kuna lalamiko lolote labda linaletwa kwetu kuhusu labda masuala ya counterfeit, sijui niseme bidhaa zilizochakachuliwa, au kwamba kuna swala la hakuna fair competition, tuna contact FCC, tunakaa nao, tunapanga meeting, kikao ambayo members wanakuja ambao ndio wanachama wetu, tunayaongelea na FCC wanachukua wanalifanyia kazi. Lakini pia sisi kama CTI tuna code of conduct guidelines zetu ambazo zinatakiwa zifuatwe ili mlaji apate bidhaa iliyo sahihi, iliyo ambayo haitamuaffect kama ya mlaji. Tunatakiwa tuwa guide hawa wanachama wetu kuzalisha bidhaa zilizo na viwango. Kwa hiyo tuna code of conduct ambayo katika vipengele vyake ni kitabu kabisa na nimekuja nacho hapa. Kuna kicho kipengele cha market fairness ambacho amekitoka kukiongelea representative wa FCC, na kuna hiyo kwamba hawaruhusiwi kupanga bei zao kama wazalishaji, na pia bidhaa wanazozalisha ziwe za katika viwango ili zisiweze kumuaffect mlaji. Na kuna consequences kama tukijua kwamba kuna mwanachama anazalisha bidhaa chini ya kiwango, kuna consequences, na sisi kama CTI tuko tayari kushirikiana na serikali, especially FCC, hata kama wakituletea information kuweza kushughulikia masuala kama hayo. Yes. Zaidi ya hapo pia tumeshai kufanya counter measure.
Asante.
Sijui nisemeje kwa Kiswahili, lakini kuna sekta kama tatu kuu kwenye masuala hayo ya counterfeit, ambayo kuna sekta ya mabati, sekta ya rangi na sekta ya vinywaji alcohol. Na juzi tu hapa mwaka huu tu tulifanya session na watu wa wazalishaji wa vinywaji vikali, kwa sababu kuna a lot of hizo counterfeit products huko. Kwa hiyo kama tunashauri na members na tunawahamasisha kama wana any information watuletee, sisi tuko karibu na FCC, tutashirikiana nao na tutawapa information. Kwa hiyo hizi juhudi nadhani ni endelevu, kwa hiyo sio kitu cha leo kesho, tuendelee kuliongelea hili swala, tuendelee kushirikiana ili matokeo yake na goal ni kuhakikisha kwamba mlaji anapata bidhaa bora zenye viwango zisizo Kumletea athari. Asante.
Asante sana. Sasa narudi tena kwa Semali. What are your three takeaways, kwa maana ya ziguse hoja katika jicho la moja, mbili, tatu, ili kutoa muda, na hiyo itakuwa kwa wote, ili kutoa muda kwa kurudisha kwa audience waweze kuuliza maswali na wao kujadili, kwa sababu naona tumebakia na kama dakika 10 za kufanya mjadala. What are your three takeaways, kwa maana ya mambo matatu ya msingi ambayo unaona ni namna gani mfumo wa utekelezaji wa sheria, mifumo ya udhibiti, sera za kumlinda mlaji na ushindani wa haki zinaweza zikaboreshwa na kupata kitu kizuri cha kuwasaidia consumers. The three takeaways. Moja, mbili, tatu.
Asante sana mwezeshaji kwa swali zuri. Mimi naweza nikasema kuna maeneo matatu. La kwanza, tuangalie jinsi gani ya kuimarisha udhibiti wa bidhaa hizi kutoka kwa mtengenezaji mpaka inapofika sokoni kwa mlaji. Udhibiti nikimaanisha taasisi husika ambazo zimepewa mamlaka ya kudhibiti bidhaa hizi ziwezeshwe zaidi, nikimaanisha taasisi ya ushindani, fair competition, wapewe budget ya kutosha ya kuweza kufanya hizi enforcement. Alafu la pili, tuangalie jinsi gani ya kuboresha yale mabaraza ya usuluhishi ya walaji na watengenezaji. Yako tofauti, yani yako mengi. Ukienda URA wana mabaraza yao, ukienda TCRA wana mabaraza yao ya usuluhishi na ulaji kutoka kwa wateja wao. Sasa kuwe kuna haja ya kutengeneza sheria ambayo italeta haya mabaraza pamoja ili yaweze kuwa na framework moja ya kumonitor, yani apewe agency moja ya serikali iweze kumonitor kwenye hizo enforcement. Hilo la pili. Na la mwisho, tuangalie jinsi gani ya kuboresha also sheria ya wale watoa taarifa, na waita whistleblowers, ambao wanakuwa wanafahamu na kujua baadhi ya hizi bidhaa zinatengenezwa wapi, nani anazifanya bidhaa hizi, waweze kushirikiana na serikali kuweza kuzuia kabla ya vile vitu havijaingia kabisa nchini kwetu au kutengenezwa ndani ya nchi kuingia kwenye soko. Hayo ni maeneo matatu nimeona. Asante.
Asante. Wakili Msomi, the three takeaways.
Yeah. Asante. Ya mimi makubwa nayo yaona kwanza, kwa sababu ni AZAKI, wazalishaji, serikali, mamlaka ziko hapo kwa upande mwingine. Naona kuna haja ya kuanzisha kwa jukwaa la pamoja la ulinzi la kitaifa kwa ajili ya ulinzi wa mlaji, ambalo hili kazi yake kubwa litakuwa kwanza kujengea uwezo majadiliano ya mara kwa mara na kutoa elimu kama hizi kwa jamii kwa ajili ya kulinda walaji zaidi, lakini pia kuwa na sera ambayo ni wezeshi, ambayo inaeleweka, ambayo itaweza kujenga msingi ambao huenda ikapelekea kuboresha sheria zetu zaidi, kwa sababu kwa bahati mbaya kwa Tanzania, mbali na FCC ambayo tunaita kama ni umbrella, kuna taasisi nyingi sana zinafanya kazi ambazo ni consumer protection related issues, ambazo wakati mwingine zinafanya kazi kama disjointed. Kila mamlaka ina kazi yake. Jana tulikuwa na watu wa LATRA CCC, sijui na TCRA CCC. Ukiniambia kuna Mtanzania gani anaelewa kazi ya zile CCC? Kwanza zile sio mamlaka za utekelezaji. Zile ni kwa ajili ya ile ni kusanya tu maoni na kushauri na kufanya, maana is a consultative council. Lakini tuna mamlaka ambazo zina meno ambazo zinapokea malalamiko na kuyafanyia kazi. Zile CCC zimekuwa ni consultative zaidi kwa ajili ya lakini kuanzishwa kwa mfuko wa taifa wa mlaji, hii ni kwa ajili ya kufanyia elimu, tafiti pamoja na kusaidia walaji wanaodhulumiwa kwa njia moja au nyingine. Asante.
Asante, asante sana. Kwako Gulu wa utetezi, the three takeaways, specifically kwenye Sera, maono ya kuona miaka 25, the pathways to progress. Hiyo tupe toka nje kidogo ya
Asante. Nikubaliane kabisa na watangulizi wangu, wamesema vizuri kabisa kwa kweli, kama wameni preempt, lakini labda mimi nijazie kwamba kwanza ni mashirikiano. Hakuna namna ya kukwepa, uwe private uwe government, ni lazima tuwe na namna nzuri zaidi ya kushirikiana, kwa sababu huwa tunafikiri sisi sio walaji. Hata kama unazalisha wewe ni mlaji. Yaani ili uweze kuishi ni lazima ununue bidhaa na huduma. Kwa hiyo aidha unazalisha, aidha ni mfanyabiashara mkubwa, mwisho wa siku wewe ni mlaji. Kwa hiyo ukipata kitu ambacho hakipo sahihi, muda ni mchache, vina madhara mengi financially, afya na kadhalika. Kwa hiyo mimi nasema mashirikiano ni paramount. Na sisi kwenye sheria yetu, sehemu ya 65 ya sheria yetu inasema kabisa kwamba moja ya kazi yetu ni kushirikiana na taasisi za ndani, za kikanda na za kimataifa katika kuhakikisha mlaji analindwa na anatetewa kutokana na mienendo hadaifu na kandamizi ya mfumo wa kisoko. Kwa hiyo ni pointi ya kwanza, engagement, kuwa na mikutano kwa namna tutakayoona inafaa. Pili ni swala la uelewa. Watanzania na walaji wa Kitanzania, tulifanya tafiti mwaka 2020, tafiti kubwa sana ambayo ilitugharimu kama 1B point. Ilikuwa inahusiana na counterfeit na consumer protection. Watanzania wengi ni walalamikaji, wanung'unikaji, sio walalamikaji. Tofauti ya wanung'unikaji na walalamikaji ni kwamba mnung'unikaji hachukui hatua, anamwachia Mungu. Unaonewa, unaona kuna changamoto sokoni, unaona kuna bidhaa, unaenda dukani unaambiwa hii 50,000, tukikupa kopi 25,000, hii 50,000 tukikupa bila risiti 30,000, unakubali. Unapata changamoto, huna risiti, huna mahali pa kuanzia. Kwa labda niwaombe ndugu zetu wa CSO, hili swala la elimu ni la kwetu sote. Taasisi moja au mbili haiwezi. Haiwezi. Na sisi tunaamini pamoja na kutekeleza sheria, elimu ya walaji ni silaha kubwa, kwa sababu tafiti nyingi zimeonyesha walaji wenye taarifa wanafanya maamuzi sahihi sokoni, hawadanganyiki, kuliko walaji wasio na taarifa, wanadanganyika sana sokoni. Kwa hiyo tusaidiane katika eneo la elimu, wajue haki zao, wajue wajibu wao. Lakini FCC sio taasisi ya kuhudumia kila consumer protection issues. Amesema wakili hapa, kuna taasisi nyingi zinaitwa sector specific. Sasa walaji wanatakiwa kujua anapopata changamoto katika sekta fulani anatakiwa kwenda wapi. Nitaje chache. Hizi sheria nyingi zimeundwa pamoja na sheria hii ya FCC. TCRA wanashughulika na masuala yote ya mawasiliano na wana kurugenzi ya kutetea walaji kwenye sector specific. EWURA, LATRA, TASAC, TIRA, TCAA, TMDA, WMA, TBS na nyingine. Sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana na hizi taasisi. Sisi tuna mandate over hizi kwenye consumer protection na Competition. Kama wataona inafaa, kuna changamoto kwenye eneo lao, wanahitaji usaidizi kutoka Tume ya Ushindani, wanatumove. Nitatoa mfano wa mwaka 2008, mwaka 2009 kwenye crisis ya mafuta, kwenye mgomo wa mafuta ya petroli na diesel. EWURA walitumove, tukaingilia kati kwenye lile soko na tuliona matokeo. Lakini la tatu nalotaka kulisema ni swala la research, tafiti. Ili uwe na uhakika wa nini unataka kufanya, kama ni sera, kama ni interventions, lazima ufanye tafiti. Sasa tafiti ni gharama. Na ili uweze kupata picha nzuri, lazima utafiti uwe wa kisayansi na uwe shirikishi. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo mimi nashauri, kama kuna namna ya kufanya initiatives za pamoja, especially kwenye kuangalia swala la fake versus substandards Tanzania. Kuna mkanganyiko kidogo, fake ni nini na substandard ni nini. Kwa tukiweza kupata nguvu ya pamoja tukafanya tafiti ya kitaifa kwenye eneo la counterfeit. Sasa counterfeit si tulifanya, counterfeit ni pana, karibia kila product inakuwa counterfeited, si ndio? Lakini magnitude inaweza ikawa sio hiyo tunayoisema kwa sababu ya uelewa. Mtu anaona substandard anaita fake, mtu anaona fake anaita substandards. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu mimi niseme hayo mambo matatu, tunaweza tukawa tunapata matokeo mazuri.
Asante. Asante sana. Madam Annette, tumebakia na muda mdogo, tafadhali the three takeaways.
So, I'll be quick. Yeah.
Tafadhali.
Ya kwanza ni kuomba kwamba tuendelee kuwa na ushirikiano na hizi MDAs, ministries, department na agencies. Kama tulivyosema sisi tunawakilisha viwanda, kwa hiyo tuendelee kuwa na ushirikiano. Kama kuna lolote linatokea, tukiripoti, tunaomba tupate ushirikiano ili kuweza kusolve hizi issues. La pili ni nadhani hili ni deep, lakini nitaliweka tu simple. Tujitahidi kama serikali kwa ujumla kuincrease purchasing power. The purchasing power ya consumers bado ni low, na ndio maana unakuta mtu anaenda dukani anakuta kitu cha 50,000 na anaambiwa kuna kingine cha 20,000, anataka cha 20,000 kwa sababu bado tuko low. Kwa hiyo to increase purchasing power ili tuweze ku meet ile standard ambayo inaproduciwa na wazalishaji wetu wa nje, wa ndani. Yes. Also ina connect pia consumer hapo hapo apate elimu. Elimu kama alivyosema, wamesema wote, elimu ni kitu endelevu, iendelee kutolewa kwamba ajue kwamba hata kama naongeza shilingi 5,000, 10,000 kwenye hii bidhaa, it's better than kuchukua hiki kitu, kwa sababu hiki kina madhara, kwa sababu hiki hakitakaa muda mrefu. Yeah, kwa hiyo ni hayo tu.
Asante sana watu wa mada. Sasa kwa muda uliobaki naomba sasa turudishe kwenu muweze kuuliza maswali, kutoa maoni, na tutaweza kuchukua maswali manne kwa awamu ya kwanza na yatajibiwa, then tutaangalia kama bado tunaweza kuwa na muda wa kuchukua zaidi. Kuna watu wenye mic tafadhali? Kuna mikono mitatu, minne sofa. Moja, mbili, tatu, nne. Tafadhali.
Habari za asubuhi. Naitwa Hildegard Merab, nafanya kazi Child Support Tanzania mkoani Mbeya. Swali langu ni masuala ya ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu. Hii ni swali kwa meza kuu yote.
Ni kuna mkakati gani ambao umewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wenye mahitaji maalum hasa wenye ulemavu na aidha wenye ulemavu ambao ni severe au ambao sio severe wanaweza kutoa malalamiko yao, lakini pia malalamiko yao yakafanyiwa kazi na wao wakapata feedback kwamba malalamiko waliyoyatoa yamefanyiwa kazi. Hilo swali la kwanza. Swali la pili ni swala la ulinzi wa taarifa zetu binafsi. Kumekuwa na udukuaji mkubwa sana wa taarifa binafsi za watu. Mifano midogo ni kwamba kumekuwa na hizi message mbalimbali, tuma na hela kwa namba hii, sijui na kukuta hapa, yani namba ambazo sijui, lakini unakutumia message ambazo ni za udhalilishaji. So kama wa CCC mkakati umekaaje kuhakikisha kwamba taarifa binafsi zinalindwa, lakini pia whistleblowers wanalindwa, na lakini pia watetezi wa haki ama wasemaji wa wananchi, kwa maana mfano sisi wanaAzaki tunapaza sauti kwa niaba ya wananchi ambao tunawahudumia, lakini pia kuna nafasi ambayo tunajiona hatuko salama sana, kwamba tunaenda kuongelea masuala ya ukatili kwa watoto wenye ulemavu ambayo taarifa imetolewa labda kwa dawati la jinsia au kwenye usafiri, vyombo vya usafiri, lakini nafasi yangu mimi kama mtetezi inakuwa hatarishi. Asante.
Asante. Sawa, na nashukuru kwa nafasi. Mimi naitwa Deo Bwire, nafanya kazi LHRC. Kwanza ni simame. Asante. Kwanza nipongeze, niko hapa. Kwanza nipongeze jitihada za wadau kuweka mada hii. Ni muhimu sana na kiukweli ni mara chache sana kwenye makusanyiko kama haya kunakuwa na mjadala kama hii. Mara nyingine nadhani inasahaulika, lakini ukweli ni kwamba inahusu watu ambao tuna watetea au tunafanyia kazi ambao ni wananchi, ambao ndio kimsingi wametuweka hapa. Kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza, acha ni maoni, mimi sina swali. Mijadala ya namna hii iongezeke, kwa sababu watu hata asasi za kiraia wanakuwa hawana uelewa wa kutosha wa role ambao wanapaswa kuiplay kwenye hili eneo kwa sababu ya engagement kwao imekuwa ni ndogo sana. TPSF kwa mfano, mara nyingi inakuwa ina engage na wafanyabiashara, lakini ukweli ni kwamba TPSF inapaswa engage zaidi pia na asasi za kiraia huku, kwa sababu ndio ambao wanawafikia wale walaji kwa kiasi kikubwa sana. Kuna neno limetumika kuhusiana na wananchi kupeleka malalamiko kwamba wananchi wengi ni wanung'unikaji na sio walalamikaji. Ukweli ni kwamba urasimu uliopo katika mifumo hususan hizi taasisi ambazo za kisekta zimetajwa, TCRA, EWURA, LATRA, TASAC na kadhalika, zimekuwa na urasimu na hilo ni jambo tu la wazi. Kumsikiliza mwananchi mmoja wa kawaida ni ngumu sana. Kwa kiasi kikubwa taasisi hizi zimeegemea sana kwenye kumlinda mfanyabiashara zaidi ya kumlinda mwananchi wa kawaida. Nadhani kwa sababu pia wafanyabiashara wanaonekana kuleta pesa katika mfumo, lakini ukweli ni kwamba hizi pesa zinapatikana kwa wananchi. Ili service provider wa simu kwa mfano apate pesa, anamhitaji mwananchi. Ili huyu anayeuza mafuta apate pesa, anahitaji mwananchi. Yeyote yule anahitaji mwananchi. Kwa hiyo hawa ndio ambao wa kuweka nguvu zaidi kwao kuwalinda kuliko hata hii kada ya wafanyabiashara ambayo kimsingi ndio inaonekana kulindwa zaidi. Jana tulizungumza kuhusiana na Development Vision ile ya 2050. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana business sector, wawekezaji wamelindwa kwa kiasi kikubwa mno. Na kiukweli mlengo utaendelea kwa sababu tunatarajia kupandisha mapato trilioni 1, lakini na nchi kuiweka katika ile hatua ya ngapi, uchumi wa juu wa uchumi. Lakini ukweli ni kwamba pesa zitapatikana zaidi kwa wananchi huku. Kwa hiyo ni vema tukaongeza jitihada kwenye kumlinda zaidi mwananchi ambaye ndio mlaji, na kama tukiwa tuna mijadala ya namna hii, TPSF wakikaa na AZAKI, lakini pia FCC wakikaa na AZAKI, lakini pia hizi sekta specific TCRA na kadhalika, na wenyewe pia wakikaa na AZAKI. Mara nyingine wanaona kama vile AZAKI ni kitu cha tofauti sana ambacho chenyewe ni wanaharakati. Ukweli ni kwamba hatufanyi kazi za harakati, tunamtetea ili mwananchi aweze kufanyaje, aweze kupata huduma ambazo ni stahiki kama anavyokusudiwa. Asante.
Asante. Niliona mkono pale.
Halo, halo. Oh, yeah. Naitwa Tadia Louis Mbuya, natoka Tanzania New Light Foundation. Sasa swali langu na maswali kadhaa, lakini niseme kwamba kuna bidhaa ambazo zinapaswa kutolewa na watu maalum au wataalamu, kwa mfano bidhaa za afya. Sasa ukienda kwenye maduka ya chumvi, sukari, sabuni na kadhalika, unakuta kuna dawa za kutuliza maumivu kama paracetamol na nyinginezo kama hizo painkillers na kadhalika. Sasa nitaka kufahamu kwamba maduka kama hayo, wafanyabiashara kama hao wanapewa kibali na nani cha kuuza hizo dawa, kwa sababu unaweza ukakuta kopo lililoliona mwaka jana liko hivyo hivyo na dawa ni zile zile, labda zimepungua kidogo tu. Nani anadhibiti matumizi hayo? Lakini swala la pili ni kwamba mtumiaji anapotumia sasa bidhaa za namna hiyo na akaathirika na ikagundulika, kwa vyovyote anachukuliwa hatua yule mfanyabiashara, lakini wakati huo mlaji ameshaumia. Kwa mfano mimi hapa miaka ya 1970 nikiwa mdogo kiasi kiasi kama takriban nilikuwa nakaribia miaka 10, nilitumia dawa za aina hiyo nikiwa na homa na ikasababisha mwili wote kuwa mwekundu na ukajaa kila mahali. Nilipokwenda zahanati nikachomwa sindano ambayo ilisindikiza kila kitu, kwa sababu nilikuja kuzindukia mwezi wa 12 baada ya kuchomwa ile sindano mwezi wa 9. Sasa sijui ilikuwa na nini. Kwa hiyo nikabaki hivi nilivyo, nikaja kugundua niko KCMC na sio tena kwenye zahanati niliyokwenda. Sasa huyu mlaji aliyeathirika huwa hatua gani zinachukuliwa kwa ajili yake tofauti na yule mwingine? Lakini kwa mfano ziko bidhaa kama za simu, miaka kadhaa ziliondolewa kuanzia nafikiri ya kidijiti kuondoa simu feki. Lakini vile vile ni kwa kiasi gani sasa ambavyo nini mnafuatilia hata kwa kutumia teknolojia sasa hivi kubaini bidhaa zilizopo mitaani kwamba hizi ni feki na hizi sio feki? Asante.
Asante. Naomba niletee, okay. Baada ya hapo niletee mic hapa mbele.
Ya, asante sana. Na mimi kipekee kabisa naitwa Jane Magigita, natoka taasisi ya Equality for Growth. Tunafanya kazi na sekta isiyo rasmi, wafanyabiashara wadogo wadogo. Jana nadhani tulipata nafasi kwenye session mojawapo kuongea, kwa hiyo sitarudia vile vya jana, isipokuwa kuna kitu ambacho nimejifunza katika presenters wote, na nafikiri eneo kubwa sana ambalo linaongelewa ni eneo la enforcement na eneo la ukosefu wa rasilimali budget, naona limerudiwa sana, na eneo lingine ambalo linatajwa sana ni mlaji kutokuwa na nguvu tofauti na mzalishaji. Naona hayo yamejitokeza sana kwenye presentation. Lakini nilikuwa nafikiria labda kwenye huu mradi ambao tunafanya kupitia FCS pamoja na wadau mbalimbali na tuko kwenye tiers tofauti, labda ili ifike mahala tutengeneze namna ambayo tunaweza tuka package message Ya communication na communities kule tutakakokuwa tunaenda. Najua kutakuwa kuna engagement kwenye meso level, policy level, lakini pia na kwenye community level. Labda tuwe na message moja inayofanana kitaifa ili kucommunicate, kwa sababu kuna mmoja amesisitiza mashirikiano, mashirikiano. Kama tuna mashirikiano ya pamoja toka kwenye hizi tiers tofauti, na kaka pia amesema tripartite, tunaweza tukatengeneza message moja ya campaign kama national ambayo itakuwa ina few words, catchy words, na ambazo kila tutakapokuwa tukienda tunafanya repetitive ya ile message ili kuongeza awareness raising anayosema dada pale. Lakini cha pili, nilikuwa nafikiria Watanzania pia wanaelewa pia message zingine wakionyeshwa madhara ya kitu, madhara ya kitu. Kwa mfano ukinunua kama anavyosema baba Panado au painkiller ina madhara haya na haya. Kwa hiyo wakati mwingine labda apart from the campaign to package namna ambayo tunaweza tukasema usipofanya hivi madhara yake yanaweza kuwa haya. Watu wanapoona madhara watakuwa pia sehemu ya hiyo kampeni kubwa. Lakini la mwisho ni kuhusu political will, kwa sababu hizi zote ni agency na FCC pia ni agency ya serikali. Nilikuwa nataka kujua hivi ni wizara ipi ambayo inasimamia FCC, na kama katika ile platform ya juu ya serikali kuna political will ya kuwa na hizi reforms za kisheria, sijui ni Attorney General's Office pamoja na zile idara muhimu za serikali. Je, wameonyesha utashi wa kiserikali, wa kisiasa kuzibadilisha hizi sheria? Kwa sababu uzoefu wangu unaonyesha mara nyingi tunaweza kuwa tunasukuma haya mabadiliko, lakini kule juu utayari haupo. Labda hili pia ni eneo mnaweza mkatuambia engagement yenu kwenye ile tier ya juu katika kuleta hayo mabadiliko ya kisera na sheria. Asante.
Asante kwa hii seko ya kwanza, naomba lete mic hapa mbele.
Habarini za asubuhi. Naitwa CPA Mercy Sila, ni mwenyekiti wa FCS, lakini pia ni rais wa Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara, Tanzania Women Chamber of Commerce. Lakini kubwa kwenye hili ambalo napenda kuleta mbele yenu ni kwamba niko kwenye Governing Council ya Tanzania Private Sector Foundation. Na nilikuwa nataka nasimama hapa, hasa ujumbe wangu ni kwake Kisamo pale, kwamba katika siku hizi zote ambazo tumekaa hapa tukiongea, moja la eneo ambalo tumeliona tuliangalie ni swala zima la ushiriki wa private sector katika hadhara hii, na nipende tu kulileta kwako, litaletwa TPSF rasmi, lakini ni kwamba nyinyi ndio mna wafanyabiashara, private sector ndio iko kwenu. Ni jinsi gani sasa mnaweza kuengage, kusupport what we call local philanthropy. Tumeangalia mambo mengi ya sustainability ya kifedha, kuendeleza miradi au huduma mbalimbali tunazotoa kwa wananchi kule chini kule. Sasa tumeona ni kwamba lazima tu engage na private sector. Sasa hili tulichukue, na kwa sababu na mimi niko huku na kule, hebu tulibebe na tuwape kama comfort kwamba hilo linawezekana, kwa sababu tunajua private sector na wenyewe wana sehemu ambao wanatenga kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii. Sasa tuweze tukuunganisha. Kwa hilo ni kubwa, tumelizungumza na nimekuona nikasema hapa hapa nikwambie kwamba litaletwa kwetu na sisi tulishughulikie kwa jinsi tutakavyoweza. Nashukuru.
Asante. Basi naomba sasa watu wa mada wangu kwa namna ambavyo utaona kuna maswali kadhaa hapo. Tukianza na Semali.
Asante moderator, and asante sana Mama Sila kwa point yako. Naomba nianze na wewe hapo. Asante, na ndio maana nipo hapa leo kama TPSF tukishirikiana na Foundation for Civil Society, tukiona kabisa kwamba eneo hili lina affect wote kwa pamoja, upande wa wazalishaji ambao ndio sisi wafanyabiashara tunawaongelea na kuwatetea, vile na walaji, na pamoja na soko husika ambaye ni regulator ambaye yuko hapa. Na kama nilivyoongea mwanzo, nilisema kwamba tuna Tunafikiria kwa kufanya dialogue nyingine Dar es Salaam ambayo itatuhusisha pamoja kati ya sisi FSC, TPSF na Foundation for Civil Society kuongelea issue hii tu ya bidhaa feki na jinsi gani tunaweza tukaja na maamuzi ya pamoja ambayo tunaweza tukayapeleka kwa serikali kwa ajili ya kuyachakata zaidi na wenyewe kuyatolea maamuzi au kuyabadilisha zaidi. Kwa naomba niseme kwenye eneo hili tutashirikiana pamoja, na nadhani mwisho wa mwezi huu kutakuwa kuna hiyo mwaliko kwa ajili ya hiyo dialogue ya pamoja, na tutaifanyia Dar es Salaam kwa pamoja. Nadhani hilo swali ambalo nataka kutoa wasiwasi. Jengine ambalo nimeulizwa na Bwana Deo Bwire na lenyewe lina maudhio hayo hayo kama alivyoongea Mrs. Sila, ni ushirikiano wa pamoja kati ya sisi na AZAKI za kiraia na walaji. Nadhani mwisho wa mwezi huu tutaonyesha hilo kwa vitendo, tutawaitisha kwenye hiyo dialogue ya pamoja ambao tutakaa pamoja na kukuja na concrete action, yani policy wise, mambo ya nini tufanye kuboresha sheria husika na ni vitu gani tuvifanye tuviweze kukaa kwa pamoja na kushirikiana kwa pamoja. Kuna mmoja ametoa suggestion hapa ya tripartite, tutoe kampeni ya pamoja. Vyote hivi tunataka tuende sasa tukaviwekee action. Yaani tukisema tunatoka kwenye kikao hiki tuna moja, mbili, tatu ya pamoja ambayo tumekubaliana AZAKI, private sector na regulator kwa pamoja, kwamba sasa ili eneo tulichukulie serious na tulifanyie kazi kwa pamoja. Asante.
Asante sana. Naomba nirudishe kwa Anet, alafu tutarudi tena hivi. Angalia maswali ambayo unaweza ukayatolea hoja kwa ufupi tafadhali.
Asante. Nitaanza na Mama Messi. Kama alivyosema representative wa TPSF, na sisi tuko tayari kama CTI kwa sababu tushafanya juhudi nyingi sana kuhusu masuala ya counterfeit, kwa sababu kama unavyojua CTI inalenga kabisa wazalishaji wenyewe. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana na TPSF kwenye hiyo upcoming event, na kama kuna machapisho yoyote au takeaways zozote za any meetings ambazo vikao tulivyovifanya before na tumefikia wapi, tuko tayari kushirikiana nao kushare ili tuweze kuendeleza hii campaign na
Semina mahususi kwa watu wa mahitaji maalum. Tumeendesha semina sana kwenye watu wenye changamoto za usikivu, na tulifikia mahali tukataka kutafsiri masuala ya ushindani na kumlinda mlaji kutumia ile njia ya kusoma kwa zile alama za kusoma, sijui inaitwaje kisasa kitaalam, nundu something like that. Tupo mahali lakini naamini tuna changamoto za hapa na pale za kibajeti na kadhalika, resources ni chache, lakini engage na tuko tayari kushiriki na kutoa elimu kwa haya makundi maalum. Kwa hiyo tunawakaribisha, mnaweza engage na sisi na tukaona namna nzuri zaidi. Kwanza tuna IVES imeundwa kwa ajili ya kupunguza hizi kadhia. Lakini la pili aliongelea swala la udukuaji na swala la mawasiliano. Nilisema awali pale ni ngumu sana kubaini watu wanaogawana consumers au customers. Kwa nini ni ngumu? Ni kwa sababu vinafanywa na watu wenye uelewa na watu wenye muscles ya fedha. Kwa hiyo hawafanyi na wanajua kuna sheria. So sisi tunasema kila mtu hapa ni partner kwetu katika university kuhusiana na bidhaa bandia, ili mradi iwe ya kweli sasa. Kuhusiana na bidhaa bandia, ili mradi iwe ya kweli sasa, isiwe ya kinafiki labda ya kibiashara, iwe ya kweli. Na taarifa hiyo ikizaa matunda, sisi tunatoa carrot.
Tunatoa zawadi. Tuko pamoja eh? Lakini pili, tuna confidentiality clause. Hatuta kuweka wazi, anonymity, anonymous, tuna sera hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ya muktadha huo, ni kuhakikishia tu kwamba whistleblowers kwetu sisi tunawatreat kwa namna tofauti zaidi, na ni sehemu ya kuhakikisha soko linakuwa fair, kwa sababu sisi ndio tunakaa na watu. Tunalalamikia sana taifa fulani, lakini hivi viwanda vyote vinavyofanya hivi kazi viko majumbani mwetu, ndio tumewapangisha hapa Arusha, tunajua wako wapi, tunajua wanazalishia wapi, tunajua wanatoa mizigo saa ngapi. Arusha kwa mfano tuko kwenye borders, tuna changamoto ya porous borders, tunajua vitu vinapita mipaka gani. Hii kanda ya kaskazini uzalishaji wa spirit ni is a center, is a core. Yamkini tunao majumbani mwetu, tumewapa majumba, tumewapa venue na wanafanya kazi. Kwa hiyo ni kuhakikishia hilo. Swali la lingine, maswali mengine yanatoka kwa Mr. Bwire, alikuwa na pongezi, labda tuzipokee kwa niaba ya wenzangu. Amesema tuongeze mijadala, tunakubali kabisa. Hilo alikwepeki engagement, hata hii ni engagement. Naamini tukitoka hapa tutakuwa tumetoka tofauti, si kama tulivyokuja. Lakini alikuwa na swali moja au wasiwasi, anasema tunalinda sana biashara kuliko mlaji. Sasa labda nimtoe uelewa hapa kidogo, nizungumzie vitu viwili: sera za ushindani na principle, kanuni za ushindani. Tume ya Ushindani hailindi biashara. Naomba niwe specific. Tunalinda kanuni zinazosimamia biashara ya haki sokoni. Lakini kwa kufanya hivyo tutakuwa tunalinda biashara mwishoni. Sasa kanuni za biashara ni nini? Kwa mfano, tunasema wafanyabiashara wanaoshindana kuzalisha bidhaa zinazofanana hawatakiwi kukutana kupanga bei ya bidhaa, hawatakiwi kukutana kupanga kiwango cha bidhaa itakayokwenda sokoni, eh? Hawatakiwi kukutana kukubaliana masoko watakayowahudumia. We nenda Mwanza, mimi nitaenda Arusha, mimi nitaenda huku. Yote hiyo ina distort ushindani. Sasa ushindani ukiwa distorted, bei za bidhaa na huduma hupanda. Nichukulie mfano, tukisema uzalishaji wa sukari, viwanda vyetu vyote labda vinaweza kuzalisha metric tani 600,000, lakini wakikubaliana kuzalisha metric tani 300,000, maana yake ni nini? Demand itakuwa kubwa sokoni, supply itakuwa ndogo. Matokeo yake bei ya sukari itafanya nini? Hakuna namna. Hiyo ni principle tu ndogo ya uchumi. Sasa sisi tunatakiwa kuliona hilo, lakini kwa kufanya hivyo wazalishaji na wasambazaji wakazalisha kwenye capacity, tukawa na excess prices za bidhaa au huduma, sisi hatusemi zitakuwa chini, tunasema zitakuwa za kishindani. Lakini sisi walaji tutafaidika na bei, tutafaidika na choices, kwamba badala ya kwenda kwa mzalishaji A naweza kwenda kwa C, D, E, F nikapata hiyo product, kuliko angekuwepo mzalishaji huyu mmoja. Lakini utapata bidhaa yenye ubora, kwa sababu hawa wanashindana sio tu kwenye bei, wanashindana katika innovations technology ili kupunguza gharama za uzalishaji, lakini wanashindana katika kuhakikisha kwamba wanaleta product bora kuliko mwenzie sokoni. Sasa tukifanya hayo, Sio tu kwamba hizi faida zinaenda kwa walaji, lakini zinaenda kwa walaji, zinaenda kwa serikali kwa maana ya kodi, sawa, eh? Kwa maana ya ajira. Tukiwa na makampuni mengi yanafanya uzalishaji, tutatoa ajira. Tukiwa na makampuni mengi yanafanya uzalishaji, utaongeza ubunifu katika bidhaa na huduma. Lakini lingine ni swala la kuvutia soko kwa wazalishaji au wafanyabiashara. Nimesema hivi, soko likiwa halina fair playground, makampuni hayapendi kuingia kwenye soko hilo, viwanda haviwezi, kwa sababu vitaona kwamba hapa mimi nazalisha nakutana na counterfeit, hawezi kusurvive. Lakini kukiwa na usimamizi madhubuti wa hii mifumo ya kimasoko, basi sisi sote tunakuwa ni wanufaika. Lakini policy au sera za ushindani, mwisho wa siku mnufaika mkubwa ni mimi na wewe, mlaji wa bidhaa na huduma, kwa maana ya choices, prices, quality na kadhalika. Kuna swali la Mr. Nguya lilikuwa la madawa, nafikiri tumekosa mtu wa TMDA hapa, lakini labda niseme tu kwamba kuna dawa ambazo zinaruhusiwa kuuzwa kwenye maduka haya ya kawaida, over the counter and so and so and so. Sasa labda tukipata mtu anaweza akatusaidia, lakini kuna namna ya kupata fidia. Sasa fidia ni lazima wewe uonyeshe ulivyoathirika, lakini je, ushahidi wako wewe wa kununua ni nini? Sisi tunapata changamoto sana ya malalamiko ya walaji. Mtu anakuja amenunua bidhaa haikukidhi matarajio yake, hana ushahidi wa aina yoyote, hana risiti, hana warrant, hana guarantee. Sasa mtu kama huyo unamsaidiaje? Wakati risiti ndio mkataba wako wa ununuzi, ndio unaokutambulisha mimi nilinunua bidhaa kwa muuzaji X. Sasa kama ni mashauri yanaanzia hapo, lakini nimesema walaji wengi wananunua bidhaa bila kuwa na risiti, na changamoto inapotokea kuwasaidia inakuwa ni changamoto. Lingine sasa la dada Jane. Dada Jane amekuwa na mambo mawili makubwa mazuri. Moja, ameongelea enforcement, ameongelea budget constraints, ameongelea consumers power. Nakubaliana na yeye kwenye masuala ya enforcement, budget ni changamoto, lakini niseme tu kwamba tumeendelea kuengage sana na serikali na wizara. Sisi tunasimamiwa chini ya Wizara ya Viwanda, lakini tuna cut across na mwanasheria mkuu na bunge. Hivi hebu tufumbe macho leo afu tuseme kwamba CRDB mfano ameamua kununua NMB, NBC na another two banks. Unafikiri nini kitatokea sokoni, kwenye soko la fedha? Sawa. Sasa kwenye consumer powers, kweli consumers wetu wako na changamoto, nilisema pale. Sasa nitoe wazo. Eneo zuri ni kushawishi consumers wawe na association, tunaita Independent Consumers Association, ambazo zitakuwa zinasukuma maslahi yao. Watu wa viwanda wana association zao, wafanyabiashara wana association zao, zinasukuma mambo yao mpaka kwenye bunge, mpaka serikalini. Sasa ni kupeana chachu. Nitawapa mfano. Kuna nchi ya Australia ina chama cha consumer kinaitwa Consumers Choice. Hiki ni chama kikubwa kabisa duniani na kimefikia mahali kina laboratory zake kama ilivyo TBS, na kule kuna TBS ya nchi. Sasa ili uweze kuuza product yako kama hii pamoja na kupata TBS, ni lazima uende kwenye lab ya Consumer Choice. Yaani ukipata ile nembo ya Consumer Choice Lab unauza kuliko kawaida. Kwa sababu gani? Wamebuild trust kwamba kama chama chetu kimeiona hii product na ikasema Iko sawa, basi unauza. Kwa hiyo unaweza ukaona mifano ni mingi, lakini mshikamano, vyama vya walaji vinaweza vikatusaidia. Mwisho ni lile kwamba tunawajibika wapi? Tunawajibika chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini niseme tu pamoja na changamoto za kibajeti tumeendelea kupata mafungu kwa ajili ya kusukuma, na labda mwisho niseme tu kwamba tumesogeza kidogo huduma jirani.
Asante.
Tunatamani tuende kila mkoa, lakini tayari tumeanza kwenda kwenye kanda. Kwa Arusha tupo, AICC hapo, kanda ya kaskazini, Mwanza, PSSF, Kenyatta, Mbeya tupo, NSSF pale, na Dar es Salaam Strategic Office na Dodoma. Nawashukuru sana.
Nashukuru sana. Wakili Msomi, tumebaki na dakika chache, tafadhali malizia.
Ya, nilikuwa nataka nichangie kidogo kidogo tu kwenye maswali aliyojibu ya Hilda kutoka Child Support Mbeya kwamba kwenye nafasi ya watu wenye ulemavu kuna sekta ambazo zimejitahidi kidogo.
Your take.
Kwa mfano sasa hivi ukienda hata kwenye ATM, ATM zina nukta nundu, au ukiingia kwenye elevator, kuna elevator zina nukta nundu na zina sauti. Kwenye nchi za wenzetu ukienda hata kwenye traffic light, zile sehemu za kuruka watu kwa miguu kuvuka, zile nani zinatoa sauti kwa ajili ya watu ambao hawaoni na wengine. Ni sehemu ambayo nafikiri na sisi tunatakiwa tuboreshe, lakini pia tumekuwa na changamoto, wote tunakuwa walemavu kwa baadhi ya vitu. Kwa mfano ukienda eneo la Regent Estate Dar es Salaam pale kuna maduka mengi sana ya community ya Wachina, siku hizi wanaita China Town. Zile bidhaa zinazopatikana pale zote zimeandikwa Kichina. Kwa hiyo tunakuwa walemavu wa lugha pale, hatujui hizi bidhaa zinapimwa na nani na zinaingiaje, na nimeshawahi kuona kuna wakati wanalitolea taarifa. Lakini kweli kwenye ulinzi wa data tumetunga sheria ya Personal Data Protection Act ya 2022. Ni sheria nzuri sana tukiweza kuitumia, na pia ina nafuu kubwa sana pale unapeleka mashauri kwenye commission na commission ikathibitika kwamba taarifa zako zimetumika ndivyo sivyo, unaweza kupata fidia kubwa tu. Lakini pia kwenye utunzaji wa taarifa najua mdau kutoka FCC kazungumzia kwa ukubwa, lakini tuna sheria ya Whistleblower and Witness Protection Act. Hii sheria pia inatoa nafuu na inamlinda mtoa taarifa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mbali na FCC kuwa na mifumo yao ya ndani, kuna mifumo ambayo ni ya jumla ya sheria kama hiyo. Lakini kwa nataka niongee la mwisho tu, kusajili bidhaa ni gharama Tanzania. Kwa mfano hata madawa na mengine kama hayo. Ndio maana unakuta dawa nyingine zinauzwa kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Sio kwamba dawa sio bora, unakuta dawa ni bora, lakini wale wauzaji wanaona kama ni Tanzania sio soko letu. Kwani katumie pesa nyingi na process nyingi kwenda kusajili bidhaa Tanzania. Kwa akija Tanzania akitaka kuleta bidhaa yake, akikuta ile bureaucratic process ya kusajili bidhaa, anaachana nayo. Sasa wale wafanyabiashara ambao wanajua ubora ile bidhaa wanaamua kuuza kwenye soko bandia. Sasa aliende kwenye ile masoko rasmi, kwa mfano kwenye mafamasi na kwingine ambao kuna wakaguzi wanapita kila siku. Kwa hiyo tuna changamoto hizo ambazo pia ni za kisekta ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi. Bidhaa ikiwa na ubora, tuangalie namna ya kupunguza urasimu, zile bidhaa zisajiliwe. Bidhaa nyingi nzuri haziingii Tanzania kwa sababu wenye bidhaa zao wanajua zinadaiwa huko soko linalizitaka kwa wingi. Lakini sasa anakuja Tanzania, anapitishwa kwenye bureaucratic process ya kusajili hiyo bidhaa, they just give up. Kama mtakumbuka hata katikati hapo tunazungumzia mambo ya Starlink. Wanataka kukuja Tanzania, washafika Kenya, washafika, lakini ukiambiwa tupate internet ya Starlink, unaona kabisa wakati ule waziri anajibizana kwenye Twitter kwamba lazima waje wajisajili Tanzania. Kwa hiyo tupunguze hizo bureaucracies ili tuweze kupata bidhaa bora ziweze kuingia. Mwisho wa siku tutaendelea kupata counterfeit. Asanteni.
Asante sana. Naomba basi watu wa mada wangu, kwa muda sio rafiki, sentensi fupi tafadhali. Tunaomba funga mjadala, sema ambacho unadhani kwa sentensi fupi ndani ya sekunde 10. Tuanze na Madam Aneth. Sentensi fupi.
Tuendeleze ushirikiano.
ili tuweze kupata bidhaa bora, kwa sababu ni kwa ajili yetu sote. Sisi wote ni consumers. Asante.
Asante. Sisi tuko tayari kushirikiana na kila mtu katika kuhakikisha consumer protection inapewa nguvu zaidi. Nimesema tuna ofisi kama nilivyozitaja karibuni, lakini niwaombe tusaidiane kupeleka hii elimu. Hii elimu ni ya kwetu sote. Yamkini unaweza ukafikiri kwamba halikuhusu, lakini kwa kweli linakuhusu. Asante.
Ya, kwa upande wangu soko linakuwa na teknolojia inakuwa, uzalishaji wa bidhaa unakuwa ni rahisi kuliko zamani. Ndio maana unaona hata hizi pombe, vinywaji vinakuwa rahisi kwa sababu teknolojia imekuwa rahisi. Turejee sheria zetu na sera zetu, tuboreshe na tukuwe na ushirikiano wa pamoja wa sekta binafsi pamoja na serikali katika kulinda walaji. Asante.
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 Nami nitasema hivyo hivyo kwamba tuendeleze ushirikiano wa pamoja kati ya sekta binafsi na zake za kiraia, na vile tushirikiane na regulatory enforcers ambazo ni serikali kwenye kuboresha enforcement ya bidhaa zetu nchini. Asante.
Asante basi, kwa niaba ya watu wa mada wote naomba tumshukuru pia MC kwa kutuongezea nusu saa. Mmeona hapa tumekuwa na luxury ya muda na pia basi naomba mshirikiane nami kwa kuwapigia makofi watu wa mada to the countdown of 5, 5, 4, 3, 2, 1. Tafadhali. No. To the count of countdown. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Ta, ta, ta. Sasa tuanze basi. Tuanze tafadhali.
All right, you got that? Twende.
Anza.
Yeah, nice.
Asanteni sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Karibuni msimame mpate picha ya pamoja, kumbukumbu ya session yenu ya kwanza kabisa asubuhi 3 hadi 4:30. Hongereni sana, imekuwa very engaging. Asanteni sana the audience kwa kuweza kushiriki kwa maswali mazuri sana. Stakeholders wetu kama wapo, mnaweza mkawaomba tete a tete, mkakutana kidogo pembeni ku clarify some issues. Na baada ya hapo sasa tunaendelea na the next one. Nitapitia ratiba tena kwa vile sasa tumerudi, nadhani wale wa Tembo na ActionAid probably wameshajiunga nasi. Vijana walikuwa on a very exciting activity.